Naam, barabara kabisa mpenzi mtazamaji, shukrani za dhati kwa kujiunga nasi katika chumba chetu cha habari. Nizidi kukufahamisha yanayozidi kuendelea katika maeneo tofauti tofauti humu nchini. Kampuni ya utengenezaji mvinyo ya Kenya Breweries imeingia katika mkataba na mamlaka ya usafiri na usalama barabarani NTSA ili kutoa mafunzo kwa madereva wa magari ya umma. Katika mkataba huo, mashirika hayo mawili yananuia kuwafundisha madereva jinsi ya kuzingatia usalama bora barabarani na kujikinga dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona. Kulingana na mkuu wa idara ya uendelevu wa kampuni Arnold Shiundu, wanalenga kushinikiza mabadiliko ya hulka ya madereva wa umma. Mkurugenzi wa NTSA Badu Katelo amebaini kuwa zaidi ya ajali 60 za barabara zilizotokea kwa mwezi mmoja uliopita zimesababishwa na madereva waliolewa.
We are trying to train the matatu drivers and the owners to disinfect their matatus. So we brought JIC. We'll be doing demos showing them how to clean the matatu to ensure that as the commuters are getting into the matatus and traveling to various parts of the country, they are safe, and we're helping to protect them against COVID.
Partnering with KBL to educate our drivers on responsible drinking. And I want to tell you, KBL, although they produce and distribute beer, they have one of the least levels of accident in Kenya, and their drivers do not drink. And we want to tell our PSV drivers not to drink and drive. And when you drink, even as a responsible citizen, please take a cab.
Wengine wamefikiria kwa sababu nchi imefunguliwa, korona imeisha. Korona haijaisha, na wameanza kujaza ile kiti nafasi tuliwaambia wawache. Sasa wengine hasa jioni jioni hujaza magari yao kupindukia kuliko vile sheria inataka. Tusiangalie faida zaidi kuliko maisha ya watu. Ukizidisha kiasi ya watu kuliko vile inatakikana na sheria, hatua ya kisheria itachukuliwa juu ya hiyo sako, na NTSA tuko na wao hapa na tumeshawaomba na watakuwa barabarani.
Naam, tukitoka huko kwa sasa tunaelekea hadi maeneo ya Narok ambapo maafisa wa polisi katika kaunti ya Narok wanachunguza kisa cha mauaji huko Nairegia Nkare baada ya mwanamume wa umri wa kati kupatikana akiwa ameuawa karibu na baa lililokuwa akinywa katika hali isiyojulikana huku mwili ukiwa na majeraha. Akithibitisha tukio hilo, naibu kamishna wa kaunti hiyo Charles Kitheka alisema umefutilia leseni ya baa hilo mbali baada ya wakazi kuihusisha na visa vingi vya uhalifu. Kamishna huyo sasa anaitaka serikali ya kaunti kuchunguza historia ya baa hiyo kabla ya kutoa idhini ya kuendelea na biashara.
Unfortunately, we lost him yesterday. He rested. And investigations are still going on. We are expecting him to be charged with an offense of murder here at Machakos Law Courts. We take this time and this opportunity to send a message of condolence to the members of the family and the entire legal fraternity. It is unfortunate that we have lost an hardworking advocate in such unfortunate circumstances involving a police officer who injured him, and we continue to urge our members to be calm and to allow investigations to be completed. What I can assure you is that we have a confirmation that
Naam, kunradhi kwa taarifa hiyo mtazamaji. Tukiachana na hayo nitakuletea mida za baadaye. Katibu wa usalama wa masuala ya ndani Karanja Kibicho ameridhishwa na maandalizi ya uwanja ambapo sherehe za mashujaa zitakapoandaliwa hapo kesho huko Kisii. Hii ni baada ya Kibicho pamoja na viongozi mbalimbali kufanya ukaguzi huo muda mfupi. Hebu tusikilize alichokisema muda mfupi.
Again, we are here like we promised in 2 weeks, in the last time that we were here 2 weeks ago, that we would come and check our level of preparedness. I'm here with the National Celebrations Committee and the Security Committee of both Nyanza region and Kisii County. And since morning, we have been here trying to check that everything is in order, checking that all the activities that we will have here tomorrow connect, and to ensure that we'll have a very successful day.
Counter check our security preparedness, counter check our traffic order, and counter check that.
Naam, tukiachana na hayo kwingineko ni kwamba mbunge Aisha Jumwa na mlinzi wake Geoffrey Otieno watasalia kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Port kwa siku 3 zaidi. Hii ni baada ya kufikishwa mahakamani leo kujibu mashtaka ya mauaji. Wawili hao pia watalazimika kupimwa usalama kiakili kabla ya kurejeshwa mahakamani. Mkurugenzi wa mashtaka ya umma alidai kwamba kuna ushahidi wa kutosha kumshtaki mbunge huyo pamoja na mlinzi wake. Wanashtakiwa kuhusika katika mauaji ya mzee mmoja wakati wa uchaguzi mdogo wa wadi ya Ganda. Naam, tukiachana na hayo kwingineko ni kwamba kundi la wanawake wanaounga mkono Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga likiongozwa na gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru linaunga mkono ripoti ya BBI huku likidai kwamba ripoti hiyo itasuluhisha utata uliopo wa sheria ya usawa wa jinsia ambayo imekosa kupitishwa.
We are hopeful that all our inputs in the BBI process will be taken into consideration by the experts, and that as they finalize their reports, we are expecting that the proposals that we have made on ensuring that the two-thirds gender principle is achieved will be in the BBI report. This process, as I've said, failed to get through the necessary support in the National Assembly through legislation. And so we are hoping and we are expecting that it will be completely dealt with by the BBI report, and we will not need to go back again to attempt to pass a law that will not eventually get through as we have tried in the last 10 years.
The concept of building is not about taking away. It's about adding to what is there. And so our understanding is one, what is already there will not be taken away. So if we have women reps, the women reps will stay, will not be taken away. But on top of that, that if a Senate has less women, that they will be building gender bridges by adding more women. And also that because we are having a crisis on the two-thirds gender rule, that the building bridges will sort out that issue even before we get the advisory, because Parliament has actually not been able to sort out this issue.
Naam, taarifa hiyo mtazamaji ni mojawapo ya taarifa ambazo tunazidi kufuatilia na kukuandalia itakapotimu mwendo wa saa 1 na saa 3 mtawalia. Kwingineko ni kwamba muungano wa vyama vya wahudumu wa afya leo umeipa Wizara ya Afya siku 7 kutatua malalamishi ya wahudumu hao. Wahudumu hao wa afya wamelalamikia kwa kutopandishwa kwa vyeo vyao kwa miaka zaidi ya 15. Akitoa hotuba mjini Nairobi, katibu mkuu wa chama cha maafisa kliniki George Gibore anataka kuwa wafanyakazi waliofanya kazi kwa muda wa miaka 12 na kuzidi wapandishwe vyeo vya makundi 4, waliotumika miaka 11 hadi 9 wapandishwe makundi 3, na waliofanya kazi kwa miaka 8 hadi 6 wapandishwe makundi 2 mawili. Vilevile muungano huu umeapa kugoma tarehe 29 mwezi huu iwapo matakwa yao hayatatimizwa.
Solidarity forever for the ministry has over the years promising to effect promotions for the undersigned affected cadres, only to backtrack later and deploy delay tactics that have seen officers stagnating even in one job group for more than 15 years.
From 29th, we will be out and we will not be attending to our fellow Kenyans, simply because we want the government To work as they're supposed to. And the Ministry of Health, Afya House, should emulate from the counties.
Naam, tukiachana na hayo kwingineko ni kwamba angalau wanafunzi wanawake wa jamii ya Wamasai kati ya umri wa miaka 32 hadi 67 wapo karibu kufanya mitihani ya darasa la 8 na kupewa vyeti mwaka wa 2021 baada ya kufuzu kwa masomo yao. Akizungumza akiwa katika hafla hiyo, gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku amesema kwamba masomo kwa watu wazima ni wa manufaa zaidi nchini. Ole Lenku pia vilevile amepongeza wanawake hao kwa kujiandikisha kwa idadi kubwa.
Kutoka sasa tutaenda kama serikali ya kaunti kurelease milioni 40, 40 million katika kuimplement ama kuhakikisha kwamba ile sheria tulipitisha kweli imekuja kuwepo. Hii kuwapatia akina mama masomo inanigusa roho kwa sababu tunajua udhaifu wao mkubwa sana ni kwa sababu hawakuenda shule.
Ikiendelea, ila watu wengi walidhania haina umuhimu katika jamii, hata wengi walikuwa wanaita gumbaro, na sahii hatusemi gumbaro kwa sababu sahii wanajua kusoma na kuandika. Walikuwa wanaitwa gumbaro kwa sababu walikuwa wanatumia kidole gumba kuweka sign, lakini wakati huu kwa sababu ya kuingia kwa masomo wameweza kuingia kuchukua nafasi katika jamii. Tuko na wamama ambaye tunaweza identify ambaye wamepitia hii darasa ya elimu ya watu wazima, na mwaka kama wa kesho wataweza kufanya hata certificate ya KCSE.
Naam, tukiachana na hayo na kuvuka hadi maeneo ya Molo ni kwamba zaidi ya wafanyabiashara 2000 eneo la Elburgon na kaunti ya Molo wanaofanya kazi kando kando ya reli ya kutoka Kisumu kuelekea Nakuru wameahidi kwenda kotini kupinga kufurushwa kutoka eneo hilo chini ya saa 24 baada ya kupewa ilani ya kuhama.
Tuko katika uwanja wa reli na tunakubali, lakini sasa jana tulikuja tukaambiwa tuondoe maduka zetu. Ilikuwa notice ya haraka na ilibidi hata tufunge kazi, na ni kutafuta, tunatafuta riziki yetu.
So hii mambo ya kuambia watu wahame overnight, ya unakuja the same people leo really walikuwa wametuma SMS kwa wao wenye biashara hapa wakiitisha pesa ya lease kwa hii mashamba yao. But in the list, serve these people with a 90-day notice. Otherwise, ikibidi tupelekane kotini tuchukue court order, we'll do exactly that.
Naam, tukiachana na hayo kwingineko ni kwamba idadi ya wanadamu inavyoendelea kuongezeka wanaonekana kusongea karibu na mazingira wanamoishi wanyamapori, hatua ambayo imewaacha wanadamu katika kinyang'anyiro cha kuishi kati yao na wanyamapori. Athari za wanyama hawa kwa wanadamu, mifugo na hata mazao ya mashamba zikijidhihirisha.
Daima ni furaha wakati wanadamu wanapokwenda porini kwa ziara ya wanyamapori ambao ni mirathi, fahari yetu na kitega uchumi cha taifa. Lakini je, ni kipi kinachotokea wakati wanyama hao wa porini wanapozuru makazi ya binadamu? Natumai unalo jibu tayari. Viboko ambao makao yao ni mito, maziwa katika sehemu mbalimbali nchini, walio na mifupa yenye nguvu yenye upana wa digrii 180 wamewaacha wahasiriwa katika hali ya kutatanisha. Edwin Mokua aliye na umri wa miaka 28 katika kijiji cha Maguo, kaunti ya Nyahururu, alishambuliwa na kiboko kando ya mto Ewasunyiro alipokuwa katika maandalizi ya kushiriki kwenye mbio za Takis Isimir tarehe 4 mwezi huu.
Kitu kama saa 10 hivi na nusu ndio nikastukia hiyo ipo, kwa sababu kulikuwa na manyasi kubwa kubwa. Kustukia ipo, kajaribu kukimbia, inanifuata mbio, so ikaniweza nguvu, ikaniataka, ikaniuma hapa the left hand na kifua, na Sababu iliniuma at the same position, so meno ikaingia kwa kifua karibu na roho, halafu na bafu kutoka chini.
Mwanariadha huyo ambaye sasa bado anapokea matibabu anaelezea matukio ya kushambuliwa na kiboko alipokuwa katika mazoezi na mwanariadha mwenzake majira ya saa 10 alasiri.
Vile nilirusha, ikanirusha juu, wale wenzangu wakaona nimerusha juu. Kukimbia kwa sababu ilikuwa imenivunja mkono kabisa. Nikalala chini like 20 minutes. Navuja damu. Wakakuja kwa sababu ipo bado ilikuwa tu hapo mahali niko. Nikajifanya tu nimekufa. Sijui ni Mungu ama nini. Wakakuja wakapiga nduru. Ipo zikakimbia majini. Kimbia majini, nijaribu kuamka, siamki. Nikajaribu, kumbe mkono umevunjika. Nikaamka na mkono moja, nikaanza kukimbia. Damu ikatoka yote.
Katika kaunti hiyo hiyo, wakaazi wa Ol Kalou wameishi kwa miaka na kushuhudia visa vya wahasiriwa wa viboko vikiongezeka, viboko ambao makao yao ni ziwa Olbolosat. Wakazi hao sasa wanalalamikia viboko ambao wamevamia mashamba yao, huku wengi wakisema wamepata hasara ya mazao yenye thamani ya mamilioni ya pesa.
Nimeishi na viboko mpaka saizi, lakini zimeanza kusumbua mashamba. Ikipata viazi kama hii inamaliza, ikipata mahindi inapita naye.
Kiboko ambaye mienendo yake haiwezi kutabirika ametishia usalama wa wakazi hawa pamoja na watoto wao.
Ijapokuwa watoto wamezaliwa katikati ya kiboko, lakini wakiziona wanaondokea. Lakini hiyo ni hatari moja, kwa sababu kuna mwingine ambaye hawezi kuijua, anafikiria ni ng'ombe, kwa hivyo inaweza kuja ipite naye. Mimi ninaweza kuwa nimepitwa naye, ama hiyo liwe liwalo hapo inaitwa 50-50, inipite na mimi nijifiche ama nijiokoe.
Mbali na kaunti ya Nyandarua, tuelekee Naivasha huko kaunti ya Nakuru. Mto Bagaria, mto kuu wa ziwa Nakuru, unatumika na mifugo wakiwemo kondoo na mbuzi pamoja na wanakijiji wa miti mingi. Hatari inayowakodolea macho wenyeji pamoja na mifugo wa eneo hili ni ya juu mno, na haswa wanapofika pale kuteka maji kwa matumizi ya nyumbani. Mwanzoni mwa mwezi wa Septemba mwaka huu, Simon Mwangi Mungai alikuwa mmoja wa waliokuwa wakiishi katika boma hili, ila inasemekana alishambuliwa na kuuawa na fisi, kisha nguo na mabaki ya mifupa yake kupatikana baada ya siku 14 karibu na ua linalotenganisha kijiji cha Miti Mingi na mbuga ya wanyama ya Nakuru. Maafisa wa polisi walichukua nguo na mifupa hiyo kwa uchunguzi.
Baada ya kukaa kama wiki 2 hivi akitafutwa, baada ya polisi walikuja, ndio tukaenda pamoja na hawa mpaka mahali mwili ilikuwa. Sasa kutoka hapo ndio tukapata hiyo jacket, tukapata na t-shirt na gumboot na mfupa. Kutoka hapo polisi walichukua hizo nguo na kutueleza kwamba tukae tungoje mpaka mambo isitoke na watu, itoke na serikali.
Eneo la Karati lisilo mbali kutoka Miti Mingi ni nyumbani kwa Mungai Waweru wa miaka 89 na ambaye anategemea kondoo wake kama njia ya kujimudu kimaisha. Siku ya kawaida ya Mungai inahusisha kuwapeleka kondoo wake malishoni majira ya saa 3 asubuhi, lakini asubuhi moja alipokuwa katika pilkapilka hizo, kondoo wake 14 waliaga baada ya kushambuliwa na chui.
Kuingiza hapo saa 3, saa 4 mbuzi imeanza kukuliwa. Nikaitwa mbuzi yangu imeanza kukuliwa. Kufika hapo nikakuta mbuzi imelala chini 14.
Na zingine zikatoroka ikiwa imekuliwa.
Kondoo huyu aliponea kifo kwa tundu la sindano na kupata matibabu kutoka kwa daktari wa mifugo. Swali analo Mungai kila siku ni je, angalikuwa wapi sasa hivi kondoo wake wote 14, wote wajawazito wangalikuwa bado hai?
Na ile mbuzi moja ilibaki, daktari akanisaidia ikatengenezwa. Tangu siku hiyo hiyo mbuzi iko na mbuzi 5. Kama ingelikuwa yote na ilikuwa na mimba yote, ilikuwa na mimba. Kama ingelikuwa na ilikuwa iko, si ningepata mingi.
Eneo la Kasarani. Kutana na Enoch Romano ambaye hapo awali alikuwa mvuvi wa kutegemewa katika ziwa Naivasha na sasa amesalia bila viungo vyake vya miguu. Alipokuwa akiendeleza shughuli zake za uvuvi, alishambuliwa na kiboko.
Nilikuwa nafanya kazi ya utegaji. After that sasa ndio nikapata accident, ndipo ilini attack ikanikata miguu zote mbili. Sasa saizi about life ni kuhustle tu. Kwa mwaka jana mwezi wa 6, ilikuwa siku ya Saturday, ilikuwa around kitu saa 5. Sasa tukaingia na wenzangu kuingia kazi, tulikuwa tuna cross hivi, hatukujua penye ipo ilitokea. Nikastukia kama imeshani attack mimi, imenikata miguu. Yeah. Sasa after hapo ndio nikachukuliwa na wenzangu, nikastukia mimi nilijijulia kaa niko OC.
Na kufuatia ulemavu wake aliyobaki nao, Enoch ameshuhudia unyanyapaa kutoka kwa marafiki na hata jamaa walio karibu naye.
Wakati wenye nimeumia, najua lazima mtu kuwe na hard time cause hata familia yenye nilikuwa nayo mara ya kwanza ikanitoroka. Sasa nikakuja nikayasoaso, ndio tukapatana na msichana mmoja tena ikabidi tukaoana.
Lakini imebainika kuwa visa hivi vya mashambulizi vinatokana na binadamu kusongea karibu na mazingira wanamoishi wanyamapori hawa, hatua ambayo imewaacha wanadamu katika kinyang'anyiro cha kuishi kati yao na wanyamapori.
You are aware hippos will have to look for pasture outside the areas. So you realize that some of their grazing areas are already submerged. And so when they come out to look for food, definitely there will be conflict between the wildlife and also humans. So I want to urge the residents who live in these areas to be extra careful when they are outside, out of their houses. Our officers may not be available all the time to protect everybody, but we want to call upon our citizens to really stay away.
Hata hivyo, serikali inaazimia kutenga fidia ya shilingi bilioni 1.8 kwa wahasiriwa mashambulizi wa wanyamapori kati ya mwaka 2014 hadi 2017. Visa vyote vya mashambulizi kuanzia mwaka 2017 hadi leo vimehairishwa hadi kufikia mwaka ujao.
Arising from this report which they are going to write, we will be able to tell how much the government owes people in terms of death, injury, crop destruction, animal predation, and etc. Considering we've done it in less than 3 years, I think there's been progress on the side of the government. And so as we continue doing this, it is our expectation that eventually we will be able to finish these arrears at some point. Of course, I know it will be involving a lot of money, but as government, we will strive to continue increasing the amount.
Nano Cloren, Runinga ya TV47.
Na bila shaka siku zinavyozidi kusonga ndivyo mambo yanazidi kubadilika. Asante sana mwanahabari wetu Nano Clauren kwa taarifa hiyo. Afisa wa polisi wa Makueni Nancy Njeri aliyetarajiwa kufikishwa mahakamani leo kufunguliwa mashtaka ya mauaji kufuatia kifo cha wakili Onesmus Masaku aliyefariki jana alipokuwa akiendelea kuuguza majeraha ya kukatwa. Sasa atafikishwa mbele ya mahakama tarehe 23 mwezi Oktoba mwaka huu katika mahakama ya Machakos. Kulingana na mwenyekiti wa chama cha wanasheria Mashariki Justus Mutia, upande wa mashtaka unahitaji muda wa kutosha ili Huwasilishwa siku ya Ijumaa kinyume na ilivyotarajiwa siku ya leo. Mutia amesema familia ya mwenda zake Masaku pamoja na mawakili wake watafanya kikao na madaktari wa hospitali ya Kenyatta ili kuelezwa kilichojiri wakisubiri upasuaji ufanyike.
To be charged with an offense of murder here at Machakos Law Courts. We take this time and this opportunity to send a message of condolence to the members of the family and the entire legal fraternity. It is unfortunate that we have lost an hardworking advocate in such unfortunate circumstances involving a police officer who injured him, and we continue to urge our members to be calm and to allow investigations to be completed. What I can assure you is that we have a confirmation that the lady, the police officer, Nancy Njeri, is going to be charged with an offense of murder, hopefully in the course of this week.
A battery of lawyers. I'll be leading. I'm the lead counsel in the matter. In fact, as we speak now, we are waiting for a possible arraignment for the murder charges aforesaid today, or if not today, during this week. And I can confirm that we are several of us who have come out to be together with the family and together with the investigators. I've had a meeting with the investigating officer, the DCIO, in one of the sub-stations in Makueni County, and they are very supportive. So I want to confirm what the chairman has said, that so far the senior officers are giving us adequate cooperation, and we appreciate what they are doing. And as I said again, investigations are still on.
Naam, ni taarifa ya kusikitisha mno. Mbunge wa Funyula Wilberforce Mudenyo amewataka viongozi kuhakikisha wanaweka mikakati itakayowakinga wanafunzi wakiwa shuleni kutokana na maambukizi ya virusi vya korona. Akizungumza akiwa Funyula ambapo alizindua basi jipya la wanafunzi wa shule ya upili ya Nyahobi, amesisitiza kwamba wanafunzi kusalia nyumbani kutasaidia pakubwa kuwakinga na suala la mimba za mapema na kupunguza matumizi ya mihadarati.
And maybe I can say thank you so much in infinite times. But now we shall talk over academic exposure as much as we need. It will also give us an opportunity.
There is an alarm in the government about the rising cases. Ni jukumu letu kuchukua tahadhari. But where I stand, and quite a number of my colleagues MPs, we are not keen that schools should be closed. We wish we parents, the school administration, and everybody, all the stakeholders, wote tuweke mikakati tuhakikishe watoto wetu wamebaki shuleni, kwa sababu watoto wakikaa huko nje, sisi kama viongozi tunaumia, kwa sababu kesi ambazo tunakufanya kila siku zimekuwa mingi. Tunaomba serikali kuu, tunaomba serikali ya county, everybody must play their part and ensure our children remain in school, because children out of school is a dangerous situation in our community. 9 million ambazo tutadistribute in the next 2 years. Na kwa hizo nimefanya deliberate decision.
Naam, kufikia hapo mtazamaji, mie sina la ziada, naarifiwa kwamba muda umekimbia zaidi, na bila shaka nitakuwa nampisha mwanahabari wa michezo, atakuwa nakuletea cheche viwanjani. Kufikia hapo nimekuwa mwanahabari wako Paul Kirobi, sina la ziada na kutakia jioni njema. Shukrani za dhati.